Nimebeba hatima ya familia. Nimebeba hatima ya familia. Kwa hiyo inabidi unifuatilie, na sio unifuatilie tu, alafu uwe makini. Kile ambacho ninataka kukuambia kinaweza kikakusaidia siku za huko mbeleni. Sema tena amen. Amen. Nimebeba hatima ya familia. Tunaposema kwa habari ya kubeba hatima ya familia, kila mtu amebeba hatima yake. Kila mtu unayemuona ana hatima ambayo ameibeba. Kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya huduma, na kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya familia, na kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya taifa, na kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya kanisa. Nimebeba hatima ya familia. Kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya familia. Sikiliza. Kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya familia. Wewe umebeba hatima kwa ajili ya nini? Nasema tena, kuna watu wamebeba hatima kwenye familia. Maana yake kusudi la Mungu juu ya hiyo familia haliko kwa watu wote, limechukuliwa lile kusudi la Mungu kwa ajili ya hiyo familia likawekwa kwa mtu mmoja. Sema amen.
Amen.
Sikiliza, Mungu akitaka kufanya kitu hapa duniani hatumii watu wengi, anatumia mtu huyu
mmoja.
Analichukua lile kusudi lake analiweka ndani ya mtu mmoja. Unanielewa vizuri? Mungu akitaka kufanya kitu chochote hapa duniani afanyi na umati wa watu, afanyi na watu 2,000, afanyi na watu 20,000, afanyi na watu 10,000. Mungu akitaka kufanya jambo Tanzania, Mungu akitaka kufanya jambo kwenye familia yako, Mungu akitaka kufanya jambo eneo lolote, analichukua lile kusudi lake analiweka ndani ya mtu mmoja, alafu anamtuma duniani. Sema amen. Amen. Sema amen.
Amina.
Na mara nyingi huyo mtu anaweza asieleweke. Hebu sema, mara nyingi mtu anaweza asieleweke. Watu ambao wamebeba kusudi la Mungu hapa duniani wamekuwa ni watu wa vita, wamekuwa ni watu wa kukataliwa, wamekuwa ni watu wa kutokuheshimika, wamekuwa ni watu wa kutokueleweka kwa sababu ya kile ambacho amekibeba kwa ajili ya watu fulani. Nimesema kichwa cha somo kinasema nimebeba kusudi, nimebeba hatima ya familia. Kuna baadhi ya watu wamebeba hatima ya familia. Kubeba hatima ya familia maana yake ni kusudi ambalo Mungu analo juu ya hiyo familia. Mungu ana kusudi fulani juu ya familia fulani. Kwa hiyo kwa sababu ana kusudi juu ya familia, analichukua lile kusudi lake analiweka ndani ya mtu mmoja kwenye hiyo familia. Inamaanisha kupitia huyo mtu kwenye hiyo familia atakomboa familia nzima, kwa sababu kusudi la Mungu liko ndani yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia, wengine wamebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya taifa, wengine wamebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kanisa, wengine wamebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo ni lazima uelewe wewe upo duniani kwa ishu gani, umebeba kusudi kwa ajili ya nini? Usipoelewa uko duniani kwa ishu gani, maisha yako yanaweza yakawa mafupi sana. Usiseme amina, unaweza ukafa kesho. Sema Mungu nisaidie. Usipoelewa wewe uko duniani kwa ajili ya nini, Nini Mungu ameweka kwenye maisha yako? Umebeba kusudi kwa ajili ya nini? Maisha yako yanaweza yakawa mafupi sana, kwa sababu hauelewi kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ndio maana nasema kuna baadhi ya watu wamebeba kusudi kwa ajili ya familia zao. Maana yake yeye ndo lango la baraka kwa hiyo familia. Nisikilize, usimcheke mtu aliyebeba kusudi kwa ajili ya familia. Anapopita mahali pagumu muombee, anapokutana na vita muombee. Yeye ndio aliyebeba baraka za familia nzima. Kubeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia ni kubeba baraka za hiyo familia. Maana yake huyo ndiyo lango la baraka la hiyo familia. Inamaanisha akipigwa, familia imepigwa. Sema amina. Sikiliza. Wewe unamsikia tu mtumishi akakupata kwa sababu ya kuombea familia yako, kwa sababu ya kuibeba familia yako. Inamaanisha yote unayokutana nayo ni kwa sababu ya lile kusudi ambalo Bwana amelichukua akaliweka ndani yako. Wewe ndiyo mkombozi wa hiyo familia, wewe ndiyo lango la baraka la hiyo familia. Wewe ukinyoosha mikono juu, familia imepigwa. Wewe ukikata tamaa, familia imepigwa. Wewe ukishindwa, familia imepigwa. Ni lazima uelewe Mungu ameweka kusudi la aina gani ndani yako kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya maisha yako. Sema tena amen. Amen. Kuna baadhi ya watu kwenye maisha haya wamebeba kusudi kwa ajili ya familia. Ndio sababu wewe unaweza usinielewe, lakini ningekuwa ninahubiri hapa sahihi na mtu mmoja anaitwa Yusufu angekuwa amekaa kwenye kiti pale, Yusufu angeelewa kile ambacho mimi namaanisha, kwa sababu Yusufu alibeba kusudi kwa ajili ya familia yake, lakini ile familia haikumuelewa. Biblia inasema Yusufu aliota ndoto akawapa ndugu zake habari. Alipowapa habari ya ile ndoto aliyoiota, Biblia inasema ndugu hawakumwombea, ndugu walimchukia, ndugu walimtenga, ndugu walimsema vibaya, kwa sababu hawakujua Yusufu alibeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia yake. Sema amen. Sema tena amen. Amen. Sema nimebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia yangu. Rudia tena.
Nimebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya familia yangu.
Mtu wa Mungu Mike. Una kesi eh? Hivi naona una kesi. Yaani nahubiri hapa lakini naona kesi. Najiuliza una kesi ya nini?
Naomba unirehemu na kunisamehe. Ninakataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote na biashara zake zote. Namkaribisha Yesu ndani ya maisha yangu, afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Damu ya Yesu iwe ulinzi kuanzia leo kwa maisha yangu, na kesi yoyote iliyoko mbele yangu ukanitetee.
Wamebeba hatima kwa ajili ya familia, na kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya hili taifa, na kuna watu wamebeba hatima kwa ajili ya huduma. Na nikasema mtu aliyebeba hatima kwa ajili ya familia ama kwa ajili ya huduma ama kwa ajili ya taifa ama kwa ajili ya kitu fulani, hauwezi ukafanana naye. Vita ya kwake sio vita yako. Lakini nataka nisome Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo 37 pale. Nisomee Mwanzo 37, nini kinatokea mstari kuanzia wa 5. Biblia.
Inasemaje? Mwanzo 37 mstari wa 5, nisomee pale. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, lakini ndugu zake Biblia inasema wakazidi kumchukia. Lakini Yusufu aliota ndoto akawapa ndugu zake habari. Kwa hiyo ndugu hawakumpenda. Biblia inasema ndugu zake Yusufu wakamchukia Yusufu. Kwa nini walimchukia Yusufu? Kwa nini walimkataa Yusufu? Kwa nini walimpiga vita Yusufu? Yusufu alikuwa ana fedha, Yusufu alikuwa na biashara. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa ni mchunga kondoo, lakini mchunga kondoo aliota ndoto, na aliota ndoto, Biblia inasema akawapa ndugu zake habari, na ndugu zake wakamchukia. Lakini aliota tu ndoto, aliota tu ndoto Yusufu. Alikuwa ana mali nyingi, alikuwa ana pesa nyingi, alikuwa hajasoma, alikuwa ana maisha ya kifahari, alikuwa ana magari mazuri, alikuwa ana nyumba nzuri, lakini Biblia inasema akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, alafu ndugu wa Yusufu wakamchukia Yusufu. Kwa nini wanamchukia mtu kaota tu ndoto? Akawapa ndugu zake habari. We mama mwenye nguo nyekundu simama.
Ona umetoka mbali. License unaishi na biashara. Mimi na wewe tushai kuonana. Na vitu anataka kufanya kwenye maisha yako vizuri, lakini kichwa chako yani hakina utulivu, kina mambo mengi, yani kina vitu vingi, yani umejaza vitu rundo, alafu hivyo vitu rundo hauwezi kuvitatua, huwezi kuvitatua. Yani kichwa chako kina vitu vingi. Mungu anataka kichwa chako kiwe na utulivu. Kuna vitu anataka kukufanyia vikubwa, ila kichwa chako hakina utulivu, kinawaza, unawaza vitu vingi. Yaani naona kichwa hakijatulia, yaani kichwa hakina utulivu. Unaweza ukatamani kufanya hichi ukaacha, ukatamani kufanya hichi ukaacha, ukatamani kufanya hichi ukatamani kufanya kile, ukatamani kufanya hichi ukatamani. Yaani ninayoisema nikisema wa 9, wa 10 na wa 11, hii miezi mitatu ni miezi ambayo naona giza, naona giza kwenye maisha yako, naona giza kwenye ndoa yako. Yaani ni miezi ambayo nikikusanya kwenye hii ndoa sikuoni, sikuoni. Hivi unajua kuna siku utaishia kwenye ndoa yako alafu hutaka ugeuke. Hivi unajua? Mimi sitaki itokee, lakini nakwambia unajua kuna siku utaondoka utarudi.
Sijaelewa.
Wa 9, wa 10, wa 11. Ndoa yako ina vita. Adui anataka kukutoa kwenye ndoa yako, na akikutoa sioni unarudi. Yaani naona giza kwenye ndoa yako, yaani naona giza. Mimi sioni kama uko na ndoa. Ndio maana nimekuuliza umeolewa, ndio, lakini ndoa mimi sioni, naona giza. Ni kweli uko na mme wako, ni kweli mna watoto wawili, ni kweli ukitoka hapo unarudi nyumbani, ni kweli jioni anaweza akawa akarudi mkaonana, ama ukamkuta vile nyumbani yupo. Tumbo, unanisikia? Kwani ushawahi kusumbuliwa na tumbo?
Nishaona maono.
Mungu kuna vitu anataka amsaidie, lakini kichwa chake hakina utulivu, yani hakina. Sasa kule kutokuwa na utulivu, Mungu akiongea naye hajui, haelewi, sababu hana utulivu. Sema amen.
Amen.
Ninaona kuna kipindi utafika hospitali utaambiwa mtoto ana shida ya kifua, lakini sio kifua. Mimi naona mtoto wako mdogo Anapata shida kama moyo, kama tatizo la moyo, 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 moyo. Hiyo moyo ndio inanisumbua mimi. Moyo. Moyo, moyo, moyo. Na mtoto wako huyu atakuwa ni mtu wa kushambuliwa na magonjwa ya kila wakati, lakini ana kitu kikubwa cha kimungu ndani yake. Alafu vita yake ni kubwa. Alafu Mungu ananiambia wachawi wameblock wewe usipate uzao tena. Yaani wachawi wameblock kwa sababu tumbo lako, Mungu anaonyesha tumbo lako linazaa watu wakubwa, watu wakubwa. Tumbo lako litazaa mawaziri, tumbo lako litazaa wabunge, tumbo lako linazaa watumishi wa Mungu, tumbo lako, oh my God, linazaa watu wakubwa. Mashakatarabasaka mayandorobosiki. Namuona mwanaume anayetaka kufunga ndoa na wewe, lakini mwanaume wa kipepo. Kayerebos. Huyu mwanaume kwa nini unamtesa? Wewe bibi, kwa nini unamtesa? Pigwa kwa moto. Pigwa kwa moto. Kila madhabahu za giza. Huko huko sijui mtoa mbu sijui wapi. Nakuja resi. Nakuja, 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 nakuja mimi nabii nakuja. Nakuja resi. Nakuja, yes. Nakuja, nakuja nakufu. Yes. Umemwekea nini huyu dada? Umemwekea nini? Sema haraka. Umeweka nini kwenye maisha yake? Sema haraka, umeweka nini? Umeweka nini? Umeweka nini? Mmeteka ufahamu wake, mmekamata ufahamu. Haya, haraka. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Yes. Na kuita toka makaburini, na kuita toka kwa huyo mwanamke ambaye umekaa kwenye nyumba yake muda mrefu. Yes, mmemwachisha shule, mumfanyishe uchawi, mmemwachisha shule, mumfanyishe mambo ya kichawi, mmemwachisha shule. Pigwa. Lazima muachie. Lazima mumwachie. Lazima muachie kwa jina la Yesu. Kwa nini mnamtesa? Mwanamke ambaye hutaki binti asome na kuua. Na kuua we mwanamke. Toka kwa moto. Wewe na askari kuna nini? Naona askari kwa maisha yako. Namuona askari kwenye maisha yako. Mimi nabii namuona askari kwenye maisha yako. Alafu nauliza wewe na askari kuna nini? Cha kwanza Mungu ananionyesha, naona kitu kinaitwa kibali. Ya, kibali. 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 Wazazi wako wako wapi kwanza?
Mzazi wangu na mmoja tu baba, mama alishafariki.
Baba tu ndio naye. Haya. Naona kibali. Cha kwanza kibali. Kitu cha pili ninaona unapoteza muda.
Saidie mtumishi.
Mungu ananionyesha wewe Ainesi unapoteza muda. Maana yake ninaona unafanya kazi kwa kutumia nguvu kubwa, lakini matokeo nothing.
Nisaidie mtumishi.
Ila nguvu unatumia kubwa sana, alafu matokeo hamna. Lakini nakuona mbali sana. Nakuona mbali sana rafiki yangu. Mbali sana sasa. Ngoja kwanza nitakwambia mambo yako. Nataka nikufanyaje? Inapoteza. Si ndio eh? Naona vitu kupotea. Vitu kupotea. Naona vitu kupotea.
Kazi imepotea, simama tu, alafu imepotea kazi. Nimesema naona vitu vinapotea kwenye mikono yako, vinapotea potea. Ah. We dada, ah. Una hasira za haraka, wamekuingizia hiyo roho. Una hasira wewe una hasira hey. Wewe una hasira tena za haraka sana, lakini wewe wamechukua kibali chako. Kibali chako kuna mtu anakitumia. Nimekumbuka. Sasa lakini nikikwambia
Kweli kuna jirani yangu nilimkopesha 20,000.
Na kazi yako ikapotea. Kaya ndaramasaka ya ndarabusi. Jamani, niendelee kutabiri au nifundishe?
Tabiri.
Napenda kutabiriwa nyie, mtalogwa. Naona 20,000 unampa mtu 20,000 alafu kazi yako inakufa. Mungu anaonyesha mimi umetoa 20,000, kibali chako ndo kilichukuliwa hapo. Unanisikiza vizuri eh? Eh? Ulikuwa uende mbali sana. Pale kazini wanakutegemea. Nisikie yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani wewe nakupenda kwa sababu kumbe wewe una wivu wewe. Kumbe mwenzako akipona, ukipona wewe unataka na mwingine apone. Safi kabisa.
Amen.
Ukiona wewe umepona hapo mlete mwenzako, wewe ni mchawi.
Kabisa.
Ukipona mlete mwenzako na yeye apone. Sema amen. Eh. Akipona unamwambia simama na Mungu. Akipona unamwambiaje?
Simama na Mungu. Amen.
Ulete sadaka ya shukrani.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Mimi sasa namuomba. Mimi namuomba. Kwa sababu wamemfunga. Sema wamemfunga.
Wamemfunga.
Rudia tena wamemfunga.
Wamemfunga.
Sema tena wamemfunga.
Wamemfunga.
Mimi nataka nimrudishe kazini. Wachawi wamemfunga, alafu mimi namfungua, alafu anarudi kazini. Sasa mimi namuomba kitu kimoja. Kwa maisha yangu. Afanyike Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika kwenye kitabu cha uzima. Damu ya Yesu initetee leo, inipiganie leo. Kila roho niliyovalishwa mimi Highness nikataliwe kazini, leo naivua, leo naivua, leo naivua. Aliyenifunga nikose kazi, leo nafunguliwa kwa jina la Yesu. Hiyo sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji, za wachawi, na hiyo sadaka 20,000 ukamfunga huyu binti akose kazi. Yes, na kuangamiza. Na kuangamiza. Siongee na huyu binti, naongea na wewe mwanamke. Wewe mwanamke nakusemesha. Wewe mwanamke nakusemesha. Kwa nini umemwachisha huyu binti kazi? Mkamwekea roho ya hasira. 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 Na kuona, na kuona. Napigana na wewe. Mimi nabii napigana na wewe. Mimi nabii napigana na wewe. Aya, fungua kinywa. Kwa nini ulimwachisha kazi? Alikukosea nini? Alikukosea nini? Alikukosea nini? Kwangu utaongea, kwangu lazima uzungumze. Alikukosea nini? Alikukosea nini? Alikukosea nini?
Alikuwa ananizidi kila kitu, anaambiwa yeye.
Kila kitu anaambiwa yeye. Kila kitu anaambiwa yeye.
Alinikuta kazini, kwa nini aambiwe kila kitu yeye?
Alikupa shilingi ngapi? Alikupa shilingi ngapi?
20,000.
Eh? Shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Ndo akose kazi kwa shilingi 20,000. Ndo akose kazi kwa kukupa wewe 20,000. Eh? Nasema ndo akose kazi. Eh? Kwa hiyo ikawaje akasimamishwa? Sema haraka, ikawaje? Ikawaje? Ikawaje akasimamishwa? Nakuuliza wewe, ikawaje? Ongea haraka, ikawaje? Unamtania eh? Moto kuchome. Moto kuchome. Moto kuchome. Haya. Ikawaje akasimamishwa?
Ikawaje akasimamishwa? Ikawaje?
Nataka nibaki peke yangu.
Unataka wewe ubaki. Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Unataka ubaki. Wewe unataka ubaki, unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Kwangu utasema. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe unayetaka ubaki? Wewe unayetaka ubaki peke yako unaitwa nani? Na kuchoma na moto. Sema jina. Na kuchoma na moto. Sema jina. Na kuchoma na moto. Sema jina. Na kuchoma na moto. Ehe, unaitwa nani wewe? Unayetaka ubaki. Unayetaka ubaki. Unaitwa nani? Tamka jina lako. Unataka kuniambia jina eh? Na kuunguza na kuua leo. Haya, tamka jina. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani unayetaka ubaki? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Sema jina lako. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Sema jina, unaitwa nani? Nataka useme jina. Unaitwa nani? Nataka useme jina, unaitwa nani? Yes. Fire! Yes. Fire! Yes. Sema jina. Mpaka useme jina. Unaitwa nani? Nataka kusema. Fire! Yes. Anaungua kule kazini. Kule kazini anaungua. Utapata amani. Sema jina. Mpaka useme jina. Unaitwa nani? Sema jina. Nataka kusema eh? Fire! Yes. Fire! Yes. Sema jina. Fire! Yes. Sema jina. Fire! Yes. Sema jina. Nataka useme jina. Sema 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 jina. Utakusema fire! Yes. Kwa moto. Yes, moto unapita. Moto unapita kila eneo. Moto unapita kila eneo. Unaitwa nani? Ndio. Anasema. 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 Unaitwa nani? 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 Yes, unaitwa nani? Tamka haraka. Tamka haraka. Tamka haraka. Sema unaitwa nani? Sema. Yes, nipoteze muda, sema haraka. Ehe. Tamka mwenyewe. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Tamka mwenyewe. Unifahamu eh? Shika maiki. Kimbia kwa vitendo nione. Kimbia kwa vitendo nione. Kimbia kwa vitendo nione. Kimbia kwa vitendo nione. Kimbia, yes, kimbiza tu kibali hapa. Kimbiza leta. Kimbiza leta. Nyota yake, nyota, nyota, nyota pale kazini. Naita nyota yake. Nyota ya Ines kwa mara ya kwanza. Mara ya pili njoo. Mara ya tatu njoo. Mara ya nne, yes, kimbiza hapa. Kimbiza hapa. Kimbia, yes, nikuona unakuta. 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 Yes. Yes. Nikuone. Nikuone. Ba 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 ba. Rima ba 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 ba. Seke te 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 te. Riba ba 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 ba. Bado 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 bado. Bado kuna kamba hapa. Bado kuna kamba hapa. Achia. Yes, ndio. Bado inaachiliwa. Hiyo inaachiliwa. Hiyo inaachiliwa. Anakuja akikimbia. Njoo kwa kukimbia Ines. Njoo kwa kukimbia, nataka nikuone ukikimbia. Njoo kwa kukimbia, nataka kuone ukikimbia. Na hesabu hadi tatu. Moja, mbili, yes, tatu. Aya, anza. Anza kuja. Kwa kukimbia kucha. Kimbia, ruka ruka kucha. Kimbia spidi. Yes, bado umeshika eh? Moja. Nasema mbili. Nasema tatu. Haya. Spidi. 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 Spidi, changanya miguu yake. Spidi kwa jina la Yesu. Spidi kwa jina la Yesu. Ndio huyo. Ndio huyo. Ndio huyo sasa. Kazi inarudi. Ndio huyo sasa. Kibali kinarudi. Ndio huyo sasa. Aya, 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 aya. Kimbia. Kimbia. Aramasaka. Kifua. Anza kuondoa kwenye kifua uzito. Yes. Mrudishe juu.
Kuolewa. Mambo ya wewe kuolewa usioe. Danganya. Kitu cha pili, kufanikiwa wewe ni process. Sioni wewe ukifanikiwa, kwa sababu wewe mikono yako ina shida. Wewe unajua mikono yako ina shida.
Ndio upo, ila mikono haipo. Priska yupo, mikono haipo. Umenisikiliza? Uliwahi kuchumbiwa na mtumishi? Kwani unatesa maisha yake? Kwani mnamtesa? Yes. Kila mauti, kila mauti. Mlitumwa kuja kufanyaje hapa? Mlitumwa kufanyaje? Mlitumwa kufanyaje? Mlitumwa kufanyaje kwenye maisha yake? Na waua wote leo kwa jina la Yesu. Alisema anaitwa nani? Kwa jina la Yesu. Priska, mahali wamekuweka baharini, makaburini, kwenye miti. Yes, roho ya mauti. We roho ya mauti. We roho ya mauti na kukemea kwa Priska. Roho ya mauti uko hapa. Jini mauti uko hapa. Jini mauti uko hapa. Na leo jini mauti utasema umefanya nini hapa? Piga kwa moto. Yes. Kazi yako nini? Kazi yako nini? Nani kakutuma hapa? Aliyekutuma ni nani? Aliyekutuma pepo yaliyokamata hatima ya utumishi, mapepo yaliyokamata hatima yako, mapepo naongea nayo, mapepo nazungumza nayo, piga. Yes, piga. Yes, achia maisha yake, achia maisha ya Priska. Yes, mko wangapi hapa? Mko wangapi? Nataka mjue mko wangapi. Uliwahi kuota unahubiri?
Hapana.
Unaotaka tu unaimba.
Ndio.
Uliwahi kuota unaombea watu?
Ndio.
Hmm? Uliwahi kuota unaombea watu?
Ndio.
Lakini alikuwa hajui hatima yake, yaani ni mtu ambaye hajui hatima yake. Sasa kwa sababu hajui hatima yake, shetani amemkutanisha na watu ambao sio sahihi, na wale watu wamemzalisha tu haraka haraka, akachana naye, akatokea mwingine akamzalisha haraka haraka, akachana naye. Huyu dada ni mtumishi, ndio maana nikawa namwambia we, mbona ni mtumishi huyu? Ni mtumishi huyu, ni muombaji huyu, ana karama ya uimbaji. Acha nimwambie kwa sababu hajui. Ana karama ya uimbaji, ana huduma ya maombi. Ana huduma ya nini, watu wa Mungu? Ya maombi. Alafu Mungu anaongea naye vitu vingi kwenye ndoto, lakini haelewi Mungu. Mungu anamsemesha vitu vingi sana, lakini yeye haelewi. Yaani haelewi. Yeye anajiona tu ni mtu wa kawaida, ila Mungu anamsemesha vitu vingi sana, lakini haelewi. Sawa? Eh? Na huyu amekuwa anaonaga vitu vya watu wengi.
Hata mume wangu akienda kwa mganga akirudi namwambia ulienda kwa mganga, ananiambia we mchawi.
Ehe. Huyu hapa ana roho ya unabii. Ushai kuona wale watumishi wa Eliya Elisha akaambiwa na wana wa manabii, unajua bwana wako ataondolewa leo asiwe mkubwa wako? Akasema ndio najua, nyamazeni. Wana wa manabii ni manabii wadogo. Sasa huyu ana roho ya unabii ndani yake, lakini ile roho ya unabii ndani yake, unaweza ukawa na roho ya unabii ndani yako ukawa unaona tu vitu vya watu, ukawa unaona tu vitu vya watu na vinatokea, unaona tu vitu vya watu na vinatokea. Sasa hii huduma ya huyu dada ya kinabii iliyoko ndani yake, akitulia kwenye mafuta ya manabii, ile huduma inachomoza, inatokeza ndani yake. Sema tena amen.
Waganga iliyotumwa na mapepo, iliyotumwa na mizimu, sema fire, sema fire, sema we roho ya mauti, sema achilia maisha yangu, sema achilia maisha yangu, sema fire.
Unajua wachawi wakitaka wakapeleka baharini, wakaiweka kwenye mafuta, wakapeleka njia panda, wakapeleka misituni.
Sema fire.
Ndio sababu kuna mtu unaweza sema nakataa kuonewa na wachawi. Sema kila mchawi
aliyekamata hatima yangu, jina langu, maisha yangu, sema kwa jina la Yesu, sema fire.
Kwa hii madhabahu, mapepo yote, ndoto zote za kichawi, za kiganga, za kuzimu, ndoto za nyoka, Ndoto za kipepo kwa jina la Yesu zinaharibika leo. Kila maumivu niliyokutana nayo kwenye maisha, hayo maumivu nayaacha leo hapa. Kila kuonewa nilivyoonewa na shetani kwenye maisha yangu, roho ya uonevu naiacha hapa kwa jina la Yesu. Nitatoka nikiwa nimefunguliwa, nikiwa salama. We roho ya mauti, we roho ya mauti, ninakufuatilia. We roho ya mauti, ninakufuatilia. Aya karabasaka, nakufuatilia. We roho ya mauti, nakufuatilia. Vile naombea tumbo, naombea uzao. Vile naombea tumbo, naombea uzao. Maumivu kwenye tumbo, ndoto mbaya za kipepo, ndoto mbaya za kipepo, pigwa kwa moto. Yes, pigwa kwa moto. Yes, ndiyo. Jini Subiani, jini Maimuna, jini Makata, jini mauti. Yes, we mauti, we mauti uko hapa, we mauti uko hapa, we mauti uko hapa. Umesema hii ndoa haitafika mwezi wa 11. Umesema hii ndoa wa kike kwenye tumbo, na mtoto atakayezaliwa atakufa kwa jina la Yesu. Mauti chomoka kwa maisha yake, toka kwa moto. Yes. Mauti haitakaa. Mauti, natabiria uzao wa hili tumbo kwa jina la Yesu. Hakuna mauti itatoka tena, hakuna mauti itatoka tena. Ninafunga kila mlango wa mauti, nafunga kila mlango wa kichawi, nafunga kila mlango wa ndoto mbaya kwa damu ya Yesu. Sema naye, ongea naye. Yes, kwa utukufu wako.